Habari ya asubuhi mheshimiwa.
Nzuri sana, nashukuru.
Unazungumza na Anita Santuri, niko na Joseph Marwa na Nyanya Rukia ndani ya Coco Asubuhi.
Naam.
Na asante sana kwa kushika simu zetu asubuhi ya leo.
Asante, nashukuru.
Kwanza hongera kwa kuingia kwenye serikali.
Asante sana, asante, asante.
Mbona umecheka hapo mheshimiwa?
Marwa,
Vipi?
wewe unajua nashangaa hongera imekuja kuchelewa kidogo, maanake sasa tuko karibu kumaliza safari sasa.
Mnapoingia mbele mnakuwa busy sana mweshi.
Oh yes, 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 yes.
Vipi hali halisi ikoje maeneo ya Taveta?
Naendeleaje na nasemaje kadadangu, sijakupata vizuri.
Hali halisi ikoje bungeni? Maanake kuna tetesi ambazo tuliziona sehemu fulani na tukasema jamani, umbea sio mzuri, lazima tumpigie dada yetu, maanake ni mmoja wetu huyu, ili atuambie kama ni kweli haya yanayoendelea ama ni stori za mitaani.
Sasa ni kweli naibu spika ambaye sasa anashikilia nafasi ya kaimu spika
Yes.
aliweza kutangaza kwamba mimi na mwenzangu Halifa Taraya MCA wa Mbogoni kwamba hatumo tena mamlakani, kwa hivyo basi tusiweze kwenda bungeni, labda ikue otherwise.
Okay.
Naam,
Sababu kubwa ambayo aliitoa ni kulingana na vile ambavyo niliona ni kwamba mlikuwa hamjahudhuria vikao vya bunge zaidi ya 8.
hayo ni madai yake,
Hayo ni madai.
hayo ni madai yake, na Mswahili alisema hasidi hana sababu.
Okay.
Hayo ni madai yake, kwa sababu mpaka sasa hajaweza kunipatia siku kamili ambazo anadai kwamba sijaenda bungeni, hajaweza kunipa ushahidi. Lakini cha kushangaza, alichukua sheria mkononi na kutangaza kwamba sifai kukaa kwa ile bunge. Yes.
Kuna vita ambavyo labda viko chini chini ya maji ambavyo labda Wakenya wanafaa kujua, kwa sababu ukiona mtu ametoa maamuzi kama hayo kwa kivyake yeye mwenyewe inamaanisha either kuna political witch hunt ambayo inaendelea ama kuna vita vya ki personal ambavyo vinaendelea chini ya maji. Je, unaweza ukatueleza kabisa labda kuna vita ambavyo vipo ambavyo sisi hatuvijui? Maanake siwezi nikaamka tu na nikasema hebu ngoja yule Dorcas yule nataka nimtoe pale, maanake ananisumbua akili.
Tumekuwa tukiwa na kusumbuana kidogo, lakini si kwamba ni mambo ya kibinafsi. Tunakosa kuelewana kwa sababu ya kikazi.
Okay.
Itakuwa makosa ikiwa wewe unataka kuleta sababu zako za kibinafsi kutaka kuhangaishana na mwenzako, lakini wakati ambapo tunaulizana maswala nyeti kuhusiana na ripoti ambazo zinatoka kutoka kwa Auditor General kuhusiana na vile ambavyo expenditures zinafanyika, na tarajia kwamba nikikuuliza swali unipe majibu, maanake wewe ndio unakalia hiyo ofisi kubwa.
Yes. Yes.
Isiwe sababu kwamba nikikuuliza swali badala ya kunipa majibu unaanza kunipiga vita. Bado mimi nitafocus kuuliza very tough questions kuhusiana na expenditures za County Assembly na vile vile za Taita Taveta kwa ujumla kama jimbo. Na kile anaweza kunisaidia nacho tu ni kwamba wakati Auditor General anatoa concerns kuhusiana na matumizi ya pesa ama matumizi mabaya ya pesa za kaunti ya Taita Taveta, basi cha msingi ni anipe majibu tu, mimi sina ubaya na yeye.
Okay. So what option do you have?
Na wakati ambapo ilifika mahali tukaweza kueleza wananchi kupitia vyombo vya habari, manake kuna wakati tulikuwa mimi na mwenzangu Taraya, mwenzangu Tondoo, mwenzangu Azar, tukaweza kueleza wananchi kuna mambo ambayo yanaendelea katika serikali hii ya kaunti, na sote tunashuhudia kwamba kidogo kuna yani maendeleo hayako jinsi ambavyo yanavyotarajiwa, lakini hiyo si sababu. Sababu ya kutufanya tuje hapa kwa vyombo vya habari ni kueleza wananchi kwamba Auditor General ametoa ripoti maalum kuhusiana na matumizi ya pesa na akiomba kwamba ni vizuri tuweze kuwa na taarifa kamili, pesa hizo ziko wapi, zimetumika wapi, maanake katika serikali kuu zilikuwa zishatoka na zikaingia kwa kaunti ya Taita Taveta.
Okay.
Sasa nafikiri hapo tukiulizana ndio naona kidogo he's not comfortable.
Oh.
Lakini ikiwa ni mambo ya kibinafsi, basi mimi sijakosana naye kwa lolote. Kweli sijakosana naye.
What is wewe option ambayo uko nayo sasa hivi ni gani? Je, labda uko na nafasi ya kwenda mahakamani ama unaweza uka contest ile nanio yake yenye ripoti yake ambayo ameitoa? What option do you have wewe kama MCA ambaye unasukumwa nje ya kazi yako?
Kwanza naomba niweke wazi, yeye akiwa naibu wa spika hana mamlaka yoyote ya kunitoa kwa kiti.
Okay.
Yeye amechaguliwa kama mimi, jinsi ambavyo alivyochaguliwa Mwanda Mghange, mimi nilichaguliwa Ronge. Kwa hivyo alipigiwa kura na watu wake na mimi nikapigiwa kura na watu wangu.
Okay.
So ieleweke wazi kisheria, alichofanya si sawa, hana mamlaka. Lakini kwa sababu unajua, nataka nikueleze kwamba wakati unatangaza mtu unataka kumdhalilisha, ameumiza watu wangu kiasi gani? Je, unafikiria wale walionipigia kura wanafurahishwa na jambo hili? Hapana.
Yes.
Sasa yale ni mazungumzo tu ya kuweza basi kumfanya apambike sana, eleweke, anajua sheria. Lakini vile ambavyo wanaambia watu wazazi wapeleke watoto wao shule, nataka niamini kwamba vile alivyo na masomo ya kutosha, basi masomo yamsaidie asome sheria vizuri, aielewe, wakati anafanya maamuzi kama kaimu wa spika ayafanye kwa uangalifu.
Okay.
Kwa hivyo mimi kile ambacho nataka kuambia watu wangu wa Ronge, hakuna mtu ana nguvu ya kunitoa kwa ofisi hiyo kando na natural cause ambaye ni kifo. Ya pili, kuna hiyo sababu ya kuambiwa kwamba kama mwakilishi ama mbunge hajaweza kwenda bungeni zaidi ya vikao 8, anafaa kutoa taarifa maalum, ambapo mimi dadangu niko bungeni kila siku, na nikiwa bungeni sikosi kusema jambo, na sisemi jambo tu kufurahisha masikio, lakini ninafanya kazi jinsi ambavyo inavyotakikana.
Okay.
Manake kila ripoti itakapoletwa, kazi yangu ni kuuliza maswali. Kwa hivyo nikiwa bungeni, mimi sijapeleka urembo bungeni, mimi sijapeleka kichwa kubwa tu bungeni. Nimeenda pale kuuliza maswali, na hayo ndio maswali ambayo nauliza kila siku.
Fanya kazi.
Ikiwa maswali yangu ninayouliza yatafanya mtu kidogo awe na kichefuchefu, basi hana budi lakini kuishi tu na mimi jinsi nilivyo, manake ni katiba imenipa nguvu ya kuuliza maswali.
Okay.
Okay. Dorcas, Joseph Marwa hapa.
Naam. Niambie ndugu yangu.
Fiti sana mtoto wa mwalimu. Naam, tangia uweze kuchukua usukani kuweza kutoa uongozi pale eneo la Ronge, ni kwamba umekuwa vocal sana kusukuma mambo ya maendeleo na umesukuma sana pale kwenye county kuhakikisha kwamba uwajibikaji unapatikana.
Naam.
Do you think utofauti wa vyama katika bunge la kaunti ya Taita Taveta unachangia masaibu yanayoonekana sasa hivi, ikiwemo kutengwa na kubaguliwa kwa baadhi ya MCA? Wewe ukiwa ndani, hili lishoka linaweza kujitokeza kwa sasa hivi?
Kile ambacho kinanifurahisha na County Assembly yetu, hatujawahi fanya kazi kwa misingi ya vyama. Huo ndio ukweli wa mambo. Hatujawahi fanya kazi kwa misingi ya vyama, lakini principles ndio zinatufanya kidogo hatuelewani. Na unajua Marwa, wakati ambapo unajitokeza kuuliza maswali mazito kuhusiana na ubadhirifu wa pesa, natumai nimetumia Kiswahili kizuri,
Yes.
Iko sawa.
ubadhirifu, sawa?
Naam.
Wazungu wanasema kwamba fighting cartels is not an easy thing.
Yes.
Na ukiwa msema kweli huwezi kupendwa na wengi, na kuwa msema kweli ni ujasiri. Sasa si we Maro, si unajua tu mimi huwa niko jasiri, ama umesahau?
Gangari.
Umesahau Maro?
Gangari.
Sasa Sasa mimi kusema kweli, see, I am not doing this for political shows, but kile ambacho ninataka, ukweli wa mambo ni kwamba kaunti ya Taita Taveta haifanyi vizuri. Haifanyi vizuri. Na ndio maana tunauliza maswali ili ifanye vizuri.
Okay.
Unajua ukiingia kwa ofisi, or if you walk somewhere else, umekaribishwa, basi leave that place better than you found it. And that is my target.
Yes.
That is what I want to see. That is what I want to see, my county being number one in development. I don't want to say that hakuna kitu hakijafanyika kabisa, lakini wakati Auditor General anazua maswali magumu, na nikiwa pale mimi kama mwakilishi wadi, ambapo majukumu yangu ni kuwakilisha watu wangu, majukumu yangu ni kutunga sheria, na majukumu yangu ni kufuatilia jinsi pesa zinavyotumika, basi ninaomba tuelewane kwa misingi ya kikazi. Usione kwamba Dorcas akiuliza hili, she's witch hunting me. No, I am doing oversight and I have been mandated by the Constitution to do so. So nafikiria hapo ndio tunapingana, lakini kwa maswala ya kivyama, Kwa maswala ambapo nataka nikwambie Marwa, leo hii nikipatikana na jambo, watakaokuwa wa kwanza kufika kunisaidia ni wajumbe wenzangu. I'll be very honest with you. Yes. Na hiyo ndio ninaomba naibu wa spika Mheshimiwa Anselm Mwadime Chao akiona nikiuliza maswali asione kwamba I am defaming him or I'm defaming the county assembly as he alleges. I am just asking questions raised by the Auditor General, and it is within the constitutional mandate that I should do so. Nafikiri hapo nimejibu.
Yes.
Kabisa sana. Kwa sekunde 2 ama nusu dakika, hizi pesa kulingana na wewe zinapotelea wapi mweshi?
Ndio hapo sasa tunauliza. Sasa sitaki kusema, si kwamba ninajua ama sijui, yani jamani usiniweke katika njia panda nikaanza kubebwa na serikali. Hebu tueleze wewe unaona, ndio nauliza sasa ziko wapi?
Ili uelezewe.
Mheshimiwa uko Subaru.
Manake zilikuja, zishatoka national government zikaingia, sasa ziko wapi? Hapo ndo tunataka tujue, where is this money that the Auditor General says it cannot be accounted for?
Yes, good question.
Yes.
Asante sana Mwesh kwa kushika simu zetu. Kwa sababu ya muda tunaomba tukuachilie. Lakini congratulations and good job kwa kazi ambayo unaifanya, na Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, na shoka hili ambalo linakufuatafuata liepuke na liende mbali kabisa.
Asante. Asante.
Haujai miss kabisa vikao vya bunge mheshimiwa, kweli kweli kabisa, kulingana na takwimu zako.
Kweli kabisa.
Huwa simisi bunge. Wacha niseme ukweli. Mimi siku za bunge ni mbili, Tuesday na Wednesday, na simisi bunge. Simisi.
Okay.
Hata kuchelewa huwa sichelewi.
Oh.
Asante.
Sichelewi. Kwa sababu nataka hata maombi yakifanywa ni la sasa huyu Birukia hajambo.
Asante sana Mwesh.
Niko hapa bibi, sina neno. Hali yako namna gani?
Na naona watamba tu, watamba.
Napeta, na pesa bibi, napeta. Watu wasema oh, nyanya fuga majini wapi? Unasikia? Sasa mimi nilikuwa nakwambia hivi bibi, pengine labda ulikwenda bungeni ukasahau kusaini vitabu, ndio maana nasema hukwenda.
Basi nitasahau vipi?
Eti basi.
Utasahau bibi, binadamu usahau. Shukrani bibi kwa kuweza kuongea naye.
Maana ukisahau utalipwa vipi?
Ndo hapo sasa. Kwa hivyo unasema allowance zimekuwa zikiingia, uko na evidence.
Jamani, mimi hata allowance sina, manake nimetolewa kwa kamati kuanzia mwaka uliopita.
Ah, jamani wanakutesa sasa.
Nimebaki na Mungu. Nimebaki na Mungu tu.
Wanakutesa hawa sasa.
Tangia sema
Mungu atasaidia kwa wakati wake.
Asante sana.
Amin, amin.
tangia aonyeshe kwamba anaweza chukua nafasi ya kubwa huku juu.
Eh.